بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika vikao vilivyopita babu ma jaa fi riya, na huu ni mlango ambao ameorodhesha al-musannif rahimahullah adilla na nusus katika Quran na Sunna kutahadharisha kutokamana na riya, na tulikuwa tumebakisha hadithi moja aliyotaja katika mlango huu. Qala rahimahullah: وعن أبي سعيد رضي الله عنه مرفوعا: ألا أخبركم بما هو أخوف عليكم عندي من المسيح الدجال؟ قالوا: بلى. قال: الشرك الخفي، يقوم الرجل فيصلي فيزين صلاته لما يرى من نظر رجل. رواه أحمد. والحديث ضعفه بعض العلماء. حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، أبي سعيد الخدري رضي الله عنه kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min al-masih ad-dajjal. Akhwafu af'alu tafdhil, ay ashaddu khawfan. Je, nisiwapeni habari kwa jambo ambalo na waogopeni nyinyi zaidi kwangu mimi kuliko hata al-Masih ad-Dajjal. Al-Masih sahibu al-fitnati al-uzma. Al-Masih ni yule bwana atakayekuja na fitna kubwa kabisa. Summiya masihan, ameitwa Masih kama vile Isa alayhi salatu wassalam pia ameitwa Masih. Lakini maana ya Masih kwa Isa alayhi salatu wassalam ni tofauti na maana ya Masih kwa Masih ad-Dajjal. Maana ya Masih kwa huyo Masih ad-Dajjal, summiya masihan lianna aynahu mamsuha, kwa sababu jicho lake la upande wa kulia ni kama limefutwa, maana haoni na jicho lake la upande wa kulia. Au li'annahu yamsahu al-ardha ay yaqta'uha bisur'a, au kwa sababu ataikata ardhi yote, bimaana atapita katika ardhi yote kwa haraka sana, kwa kipindi kifupi ataizunguka hii ardhi na fitna zake, isipokuwa Makka na Madina. Hizi ndio sehemu mbili peke yake Masihi Dajjal atashindwa kuingia, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tuliwahi hapa kuzungumzia ahadith zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam zinazofungamana na Masih ad-Dajjal. Na Masih ad-Dajjal ni rajul yaitwa Masih ad-Dajjal kathiru ad-dajjal, ay al-kadhib, muongo sana. Na ndio maana mtu akiwa muongo huitwa Dajjal, muongo. Ahlul hadith wakimzungumzia mtu muongo katika mapokezi yake, aliyepita mipaka katika uongo, akusudia haswa kumsemezea uongo Mtume sallam, aitwa Dajjalun min ad-dajajila, jiongo katika miongo mikubwa, yani kwa ule uongo alikuwa nao. Kwa hivyo Dajjal yatumika kumaanisha yule mwenye uongo mwingi, yani kila jambo lake ni uongo. Huyu bwana akaitwa Masih ad-Dajjal, na ni mtu wala si alama ya kitu. Kusudia Masih ad-Dajjal haimaanishi ule uovu unaoenea. Kuna baadhi ya watu wametafsiri Masih ad-Dajjal ni ule uongo na uovu ulioenea katika ulimwengu, na Masih Isa ni ule ukweli wa baadhi ya wale wakweli waliobakia. Ikawa ni kama hawaamini kuwa atakuja mtu aitwa Masih ad-Dajjal na atarudi Isa alayhi salatu wassalam. Na hii itikadi ni ya makosa, pamoja na kuwa kuna baadhi ya watu wameijengea itikadi yao kwa ufahamu kama huu. So Mtume sallama mpaka akamweleza huyu mtu sifa zake alivyo, mpaka kusema kuwa jicho lake la upande wa kulia mchongo, kisha juu yake ana matege, nywele zake ziko hivi, kimo chake ni hivi. Akaeleza Mtume sallama kila kitu, bali hakuna mtume ambaye amemweleza Masihi Dajjal kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallama akamwambia masahaba, ma min nabiyyin illa wahadhara ummatahu minhu, hakuna mtume yoyote isipokuwa alitahadharisha umma wake kuhusu Masihi Dajjal, kuanzia Nuh kwenda mbele wote, kwa sababu ya fitna yake kubwa. Na mtume wetu Muhammad sallam akamweleza kuliko mtume yoyote kabla yake, kwa sababu atatoka katika umma wake. Huyu bwana atatoka katika umma wake, na ndio maana akamweleza namna hii. Na katika alama za kukaribia kuja Masihi Dajjal, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yudhkaru ala almanabir, itakuwa hatajwi juu ya mimbar, bimaana watu watakuwa hawamzungumzii, ndio wakati wa kutoka kwake utakaribia au umekaribia, katika alama zake. Na ukitizama utakuta ni kweli, kila tukisonga watu waona kuzungumzia mambo kama haya ni kama upuzi. Kuna watu ambao akili zao zimetangulia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana yani watumia akili kupita sheria ya Allah. Sheria ya Allah haikukatazi kutumia akili, lakini akili yako ifuate sheria ya Allah, si sheria ya Allah ifuate akili yako wewe. Ndio ukaona watu wakatunga ya mambo kuwa hii Masihi Dajjal maana yake ni nguvu ya shari na Masihi Isa maana yake ni nguvu ya kheri. Na haya nayazungumza, msione kuwa eti kuna watu labda na wafikiria wafanya mambo kama hayo. La, wako haswa hata hapa Mombasa wako watu washazungumza kwenye mihadhara wakazungumza hivi kwa Masihi Dajjal sio mtu. Allah asikuonyeshe huyo mtu. Mtume sallam alivyoeleza fitna zake, wa innahu la yatihi ar-rajul yara annahu mu'min, amjia mtu akijiona kuwa yeye ni mu'min, Fayusaddiquhu, kisha yuamsadikisha kwa fitna zake zilivyokuwa kubwa. Na mtu ajiona yeye ni mu'min, akienda amfuata. Katika fitna atakazokuja nazo ni kuwa atamfufulia mtu baba yake na mama yake. Vipi? Atakuja mtu atamwambia, kama wewe kweli wadai ni Mungu, baba yangu amekufa na mama yangu amekufa, nataka uwafufue. Atamuuliza kaburi lao liko wapi? Ili hapa. Babake fulani toka, yatoka. Kisha kwambia, mwanangu, huu Mungu wako muamini, mfuate vile vile babako alivyo ama mama yako. Kumbe ni sheitani. Wale mashaitani wanaotoka katika sura ya wazazi wako kisha wakuhimiza wewe umwamini. Angalia kiasi hiki cha fitna huwa utafikia. Alhasil, huyu ni Almasih ad-Dajjal. Masahaba walivyosikia kuhusu huyu bwana walikuwa wakati mwingine wakikaa chini wakikumbushana, kisha wakihofishana kuhusu huyu bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min al-masih ad-dajjal, kuna jambo lingine mimi nawaogopea zaidi kuliko hata huyo Masih ad-Dajjal. Je, ni wapeni habari? Qalu bala. Masahaba wakamwambia ndio. Qala ash-shirku al-khafi, samahu khafiyan, Mtume sana ameita shirk iliyofichika, lianna sahibahu yudhhiru anna amalahu lillah wa huwa fil batin qad qasada bihi ghayrahu. Ameita shirkun khafi kwa sababu dhahiri yake ile amali yule mtu anayoifanya ni kama aifanya kwa ajili ya Allah, lakini ndani ya moyo wake nia yake amkusudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano, ashirku al-khafi, yaqumu ar-rajulu fayusalli, asimama mtu yuwasali, fayuzayyinu salatahu ay yuhassinuha wa yutiluha wa nahwi dhalik, aitengeneze ile swala yake. Kwa mfano aiswali kwa makini, atairefusha swala yake, aswali kwa makini vizuri kabisa. Ukiitizama utasema ni lillah, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukweli wa mambo Mtume sana wasema lima yara min nadhari rajulin, kwa sababu amuona mtu fulani, amuona basi afanya kwa ajili ya yule mtu. Na hii si katika ibada ya swala peke yake, huu ni mfano tu. Hii yaingia katika ibada nyingi, hata ibada ya somo ambayo ni ngumu sana kwa mtu kufanya riaa ndani yake, ni mpaka azungumze. Pia kuna baadhi ya watu, wacha somo ya faradhi watu wote wafunga, lakini kuna baadhi ya watu, na hii tuliwahi kuzungumza kuhusu somo za sunna, ukamwona mtu afanye jambo ili watu wajue kuwa yeye afanye ibada, ikawa ni si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. المعنى الإجمالي للحديث: كان الصحابة يتذاكرون فتنة المسيح الدجال ويتخوفون منها. Masahaba walikuwa wamekaa wakumbushana kuhusu fitna ya Masih ad-Dajjal na wakiogopa sana fitna hii. Na masahaba walikuwa hivyo kwa sababu Mtume sallam alikuwa akimzungumza Masih ad-Dajjal namna anavyompambanua mpaka masahaba wakifikiria tayari ashatokea, kwa namna alivyokuwa Mtume sallam akimzungumza huyu bwana na fitna zake. Kwa hivyo wakawa wakumbushana kuhusu fitna ya huyu bwana, na Mtume sallama alituhusia akasema, man sami'a bid-dajjal Yoyote atakayesikia kuwa Dajjal ametokea mahali fulani, falyan'a anhu, akimbie akae mbali na yeye, asimkaribie. Kwa usisikie wewe kuna Dajjal ametokea, wacha nikamcheki, mimi atanitambua yule, ndio wenda hivyo. Wewe una kipi ambacho utamwambia Dajjal akufanyia atakufanyia? Ya'muru as-samaa fatamtur, amrisha mbingu zimwage mvua na mvua hapo hapo yanyesha. Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo mkubwa sana ili iwe ni fitna kwa watu. Wa ya'muru al-ardha, ayamrisha ardh, fatambut, yatoka mimea. Bimaana aweza kukwambia hapo hapo mvua nyesha, ardhi toka mimea, haya vuneni pale pale, kila kitu kwa tayari. Ana fitna kubwa. Lakini kama alivyoeleza Mtume sallama, inni a'lamu bid-dajjal min nafsihi, mimi namjua Dajjal kuliko anavyojijua yeye nafsi yake. Kwa Mtume sallama akamueleza namna anavyokuwa, sura zake ziko vipi, mambo yake yako vipi, kila kitu, mpaka kuwa Dajjal ana sehemu ya maji baridi na sehemu ya moto. Yule anayemkataa mtumbukiza ndani ya moto. Yeye Dajjal yuona kuwa ni moto yeye mwenyewe, na huku yuona ni maji baridi. Mtume sallallahu alayhi asema ule moto ule ndio maji baridi, na kule kwingine ndio kwenye moto. Na Dajjal mwenyewe hajui hilo. Mtume sallallahu akalieleza, sema yeye mwenyewe hajui hivyo, yeye mwenyewe yuona pia ni moto. Fitna atakayokuja nayo huyo bwana. Kwa masahaba wakawa wakumbushana na kukhofishana. Mtume sallama akawaona masahaba wake wakizungumzia hili jambo. Fa akhbarahum sallallahu alayhi wasallam anna hunaka mahdhuran yakhafuhu alayhim ashad min khawfi fitnati ad-dajjal. Mtume sallama akawapa habari masahaba wake kuna jambo la makosa, kuwa kuna jambo la makosa ambalo awaogopea masahaba wake. Tizama, wanaogopewa hapa ni masahaba, hata sisi masahaba ambao ni watu wa ikhlas kikweli. Hakuna mtu ashuku kuhusu ikhlas ya masahaba isipokuwa mujrim. Ikiwa wewe ni muovu utashuku hivyo, lakini masahaba walikuwa na ikhlas. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nyinyi na waogopeni zaidi hili jambo kuliko kuwaogopeni nyinyi fitna ya Dajjal. Wa huwa shirku fi niyyati wal qasd alladhi la yadhharu linnas, nao ni shirki katika nia na malengo ambayo haidhihiri kwa watu. Thumma fassarahu bitahsini al-amali alladhi yubtagha bihi wajhu Allah min ajli ru'yati an-nas. Kisha akapigia mfano wa kuitengeneza amali ambayo atakikana mja aifanye kwa ajili ya uso wa Allah na kwa ikhlas, lakini aifanya kwa ajili ya watu wamuone. Na hapa kabla ya kuondoka, sababu hii ndio hadithi ya mwisho katika mlango huu. Wakati mwingine sheitan aweza kukujilia wewe unapofanya ibada, akakwambia angalia hiyo swala yako wewe waitengeneza kwa sababu ya fulani, ikawa yuwa kukera wewe, wapigana na nafsi yako kutia ikhlas, lakini yeye wakukera mpaka mwisho. Sasa sema ah, basi wacha si swali vizuri. Umeona vizuri, ni si swali vizuri ili yule asione na iswali vizuri. Sasa hapo ndio waangukia kwenye riaa. Sasa vipi waangukia kwenye riaa? Kwa sababu huiswali vizuri ile swala yako ili yule mtu aseme ah, yule bwana maskini haswali vizuri yule. Kwa hivyo bado uko ndani ya nini? Ya riaa. Huu mtego wa shetani uchunge sana, sababu ndivyo anavyofanya shetani na kuwapambia watu. Ikiwa ameshindwa huku katika uzuri, atakwenda huku kwingine. Ukamwona mtu akifanya kitu kibaya kibaya nini, ili watu wasiseme bwana, watu watasema bwana mimi naswali vizuri na nini. Kwa hivyo wataka nini wewe? Wataka waseme wewe uswali vizuri wakuone maskini bwana, hata kuswali pia swali vizuri.
Bado waangukia kwenye riaa. Sasa dawa nini? Dawa, endelea kuiswali swala yako vizuri vile vile, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee hilo jambo katika moyo wako, na umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika ile ibada, ifanye sawa sawa, raghma anfi shaitan, pamoja na kwa shetani akutia wasiwasi, wewe endelea na kule kupigana na nafsi yako kuonyesha kuwa una ikhlas. Kule kupigana na nafsi yako kuwa sitaki mimi kufanya kwa ajili ya mtu yoyote, pale ndiyo unapoingia katika ikhlas. Ama ukimfuata sheitani hakuna jambo utafanya. Ataka kutoa kwa mfano katika mali yake sirran wa alania, tuseme alania, akasema mimi nikitoa shilingi 100 watu watasema ajifanya na pesa nyingi, wacha nitoe 10 watu waone sina kitu. Sasa pale ndio waingia kwenye riaa, kwa sababu umetoa kidogo ili watu waseme. Unifahamu nazungumza nini nafikiri? Kwa mtu achunge sana hii mitego ya shetani anayomwekea, asije akatumbukia katika riaa bila yeye kujijua. Kwa hivyo amali yoyote ambayo ni kwa ajili ya Allah, atakikana mwanadamu apigane sana na nafsi yake iwe lillah. Na sheitan atakuja hakuachi, atakutia wasiwasi, atajaribu kukuvuta akuharibie ile amali yako. Pigana na nafsi yako. Walmasumu man asamahu Allah, sallallahu salamata wal afia. Munasabatu dhikri alhadithi fi albab أن فيه التحذير من الرياء وفيه تفسير. Katika hadithi hii na munasaba wa hadithi hii kutajwa katika mlango huu, ndani yake kuna tahadhari na onyo kali kutokamana na riya, na ndani yake pia kuna tafsir ya maana ya riya ili ieleweke. Mtume sallam akapiga mfano. ما يستفاد من الحديث: أولا، في الحديث شفقته صلى الله عليه وسلم على أمته ونصحه لهم. Katika hadithi hii tuona huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya umma wake na kuwatakia kheri umma wake. Kwa kuna mambo ambayo awaogopea umma wake, pamoja na kuwa si yeye anayefanya lile jambo, ni umma wake, lakini kwa huruma aliyokuwa nayo juu ya umma wake awaogopea lile jambo. Na hili jambo amelizungumza Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume sallama alikuwa hatakii uzito umma wake, mpaka kuna mambo ameyawacha kwa kuchelea yasije yakafaradhishwa kwa umma wake. Alikuwa akiwasalisha salatul qiyam katika mwezi wa Ramadhani kwa jamaa, yeye akiwa imamu, lakini akaliwacha hilo jambo baada ya siku 3 au 4 kwa kuchelea lisije likafaradhishwa juu yao, litawashinda, hawataweza. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mtume sallama aliyawacha kuchelea isije ikafaradhishwa kwa umma wake. Kwa nini? Kwa huruma aliyokuwa nayo sallallahu alaihi wasallam juu ya umma wake. Na mfano wa haya ni mengi, na ni sifa Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tena anapupa ya watu kuongoka, tena ni mwingi wa huruma juu ya umma wake. Na hili litadhihiri mpaka siku ya Kiyama, kuwa mitume watakuwa wanapofuatwa kwa ajili ya shafaa, kila mmoja akisema nafsi nafsi, lakini Mtume wa sallam atasema na kujibu ana laha ana laha.
Atasimama awaombee shafaatun udhma viumbe wote, majini na watu. Thania, anna ar-riyaa akhwafu ala as-salihin min fitnati ad-dajjal. Riya ni jambo ambalo waogopewa zaidi watu wema kuliko fitna ya Masihi ad-Dajjal. Tizameni hapa, wanaoogopewa ni watu wema, kwa sababu walioambiwa maneno haya ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, wakati mwingine ukizingatia hili jambo, yani ni pagumu sana, ni ngumu sana kwa mtu kupita. Atakikana amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala na amtegemee sana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nafsi ni dhaifu sana, na nafsi haipendi ikhlas, kwa sababu ndani ya ikhlas nafsi yako haina chochote. Ndani ya ikhlas nafsi yako haina chochote, bimaana hakuna sifa kusifiwa pale, hakuna kuonekana, hakuna kusikilika pale. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo nafsi haipendi ikhlas. Nafsi yapenda kusifiwa, nafsi yapenda kukuzwa. Sasa wewe wapigana na nafsi yako, wapigana na nafsi yako. Na ukiangalia tarajum za salaf na namna walivyokuwa katika hili jambo, wallahi tara ajaban, utaona mambo ya ajabu sana, mengi mengi waliyofanya salaf ya ajabu sana katika hili jambo. Al-Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi, katika tarjama yake, siku moja alikuwa sokoni amebeba kitita cha kuni zake yeye mwenyewe. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi, imamu dunya fi zamanihi, katika zama zake yeye ndio imamu duniani hapa atambulika, bali na kuendelea ajulikana kama imamu ahli sunnati wal jamaa rahmatullahi alayhi. Amuona bwana mmoja, watu mtu kama huyu akimwona waweza kufikiria labda ndugu yake, maana Imam Ahmad ambeba kuni. Fatafattana lahu nnas, jamaa wakajua ni yeye, wakaja watu wakampokonya zile kuni, takubebea, anta al-imam, anta kadha. Fahmarra wajhuhu, uso wake ukageuka mwekundu, huku yasema nahnu qaumun masakin, sisi ni watu maskini, naishu tahta sitrillah, twaishi chini ya sitra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wamekusanyika pale, Imam Ahmad akuja sokoni, lakini ile dhiki wanaopata mpaka akawa sema wallahi laqad bulitu bishuhra, mimi nimepewa mtihani wa umashuhuri, ni kila mahali najulikana. Na alikuwa ni kama awaonea ghibta wale wanaovioni ambao hawajulikani, yani ni kama aona ni bahati yako wewe hujulikani, kwa sababu kule kutojulikana kwa kusaidia wewe katika kuwa na ikhlas, kwa kusaidia sana katika kuwa na ikhlas. Hebu tutizame leo hivi, mtu aweza kuwa mlinganizi kwa mfano mpaka akawa azungumza kaifa tusawiqu nafsaka, yani how to market yourself, vipi utajiuza kwa watu wa kukubali. Kisha dalili, kwa nini vijana wa Kiislamu wawachukulia kina Amitabh Bachchan, sijui nani actor anataja, kuwa wale ndio role model wao, na sisi pia tutakana tutoke kwenye ma TV tuonekane, tufanye hivi. Aha. Huyu shetani amemtezea kutoka kichwani mpaka chini miguuni. Sasa ikiwa tabibu mgonjwa, hao wagonjwa waende kwa nani? Ikiwa we tabibu mgonjwa, wale wagonjwa waende kwa nani? Kwa yule atakayewafundisha jambo la ikhlas. Hii si biashara kama biashara ya kidunia. Da'wa ni biashara baina ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kile kinachotakikana pale katikati nini? Ikhlas. Na ndio maana ukaona da'wa ya masahaba bila ya TV wala redio, Ilifika ulimwengu mzima, ilienea kila mahali. Na wewe fanya da'wa yako ikiwa huna ikhlas. Hatusemi kuwa ni haram eti kutumia redio ama ni haram kutumia TV moja kwa moja. Hatuzungumzii huko, sisi tuzungumzia suala la ikhlas. Suala la ikhlas ndio tulizungumzia hapa. Ikiwa hakuna ikhlas, hakuna jambo lolote letu litakuwa. Ni imma uwe na ikhlas, ikiwa hauna ikhlas wallahi hakuna hata jambo moja katika mambo yetu yatakuwa. Hata tukawa na ma TV na maredio na nini, masala si masala, masala ni ikhlas. Na kuna wanaovioni nahsibuhum wallahu hasibuhum, kuwa walikuwa na ikhlas katika da'wa yao, na ndiyo maana da'wa zao zikaenea katika huu ulimwengu. Mtawapa mfano katika muasirin. Nasema nahsibuhu wallahu hasibuhu, Allah ndiye anayejua zaidi, sisi hatujui vilivyo katika nyoyo za watu, lakini Allah asema waqul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Athari ya ikhlas yaonekana katika matunda ya ile kazi anaoifanya mtu. Sheikh Ibn Baz rahimahullah, Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi ni namudhaj, mfano mzuri wa mlinganizi ambaye da'wa yake imefika na kuwagusa watu wengi sana, mpaka baadhi ya maadui zake katika manhaj hawawezi kumzungumza vibaya Sheikh bin Baz rahimahullah. Na hii haikuwa isipokuwa, wallahu a'lam, ikhlas walizokuwa nazo hawa watu. Kwani wanaovioni ni wangapi? Wengi tu. Lakini kila anayekuwa na ikhlas zaidi utamkuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala abariki katika ile kazi anayoifanya. Sheikh Muqbil al-Wadi'i rahimahullah, ukienda katika kile kijiji alichoanzisha da'wa yake Dammaj kule Saada Yaman, wallahi wakati mwingine waweza kukaa chini ukajiuliza watu walimjuaje huyu mtu mpaka wakafika huku? Kijiji kiko ndani sana na majabali na njia ukipita tabu mpaka kufika huko. Na tafuta raia wa nchi yoyote unaofikiria utampata pale, bil alaf at-tullab bil alaf. Nakusudia kuwa ilifikia wakati, nakumbuka tuko Yaman tusoma, mwalimu akikaa hapa mbele, chini yake si chini ya wanafunzi 5,000. Si mafahamu? Akikaa mwalimu hivi yasomesha, chini yake wamekaa si chini ya wanafunzi 5,000 wamekaa wamsikiliza mwalimu mmoja. Msikiti mkubwa hivi, mpaka kule wamuona yule mtu yule, yaani ukimwita mpaka upige kelele. Yule mtu akikaa mwisho kule, na wewe ukikaa mwisho mpaka upige kelele ndio akusikie wewe. Hivi muona kuwa da'wa kama hii kwa mfano itafikia kule ilipofikia kwa riya? Allah ndiye anayejua zaidi vilivyoko katika nyoyo za watu, lakini nahsibuhum wallahu hasibuhum kanu mukhlisin, walikuwa na ikhlas katika da'wa yao, na ndiyo maana ikafika kule ilikofika. Na ndiyo maana mpaka leo atajwa al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad ibn Hanbal na wengineo. Riya ni jambo la ogopesha sana, na wanaoogopewa zaidi hili jambo ni watu wema, wako katika hali nzito sana. Thalithan, alhadharu min ar-riya'i wa min ash-shirki umuman. Katika hadithi hii kuna faida ya kutahadhari kutokamana na riya, bali na shirki umuman. Kila aina ya shirki atakikana Muislamu awe atatahadhari nayo, na hili jambo haliwezi kuwa isipokuwa kila wakati ukijikumbusha hili jambo, ukisoma tauhid daima usome tauhid. Wewe waweza kushangaa, yani mtu afanya kwa ajili ya fulani, na huyo fulani ni dhaifu kabisa, hawezi kumpa chochote wala hana maana yoyote, lakini subhanallah, nafsi ilivyo dhaifu Afanya kwa ajili yake, basi ndio khalas, akakosa ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala aambiwa nenda kwa yule uliyefanya kwa kumwonyesha, angalia atakulipa nini. Kwangu mimi huna kitu. Ni hatari sana, wallahi ni hatari, wallahu almusta'an. Na kama nilivyotaja, al-ma'sum man asamahu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ni aombe sana hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aihifadhi nia yake iwe ni kwa ajili ya Allah. Na ukiona kuwa waelekea katika kujionyesha, basi kithirisha katika amali za siri baina yako wewe na Allah, asijue mtu yoyote. Biidhnillahi ta'ala zitakusaidia wewe kwa uwezo wa Allah, zitakusukuma katika ikhlas. Sio lazima kila amali yako unayoifanya watu wajue. Kuna mambo ni yako baina ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayejua. Allahu musta'an. نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.